Na wali gani mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV? Leo katika entertainment tutakupitisha katika ligi ya mataifa ya Afrika, nikiwa namaanisha AFCON, ambapo nusu fainali imekwisha kuisha hivi punde na sasa tunaelekea katika fainali. Sasa kuna taarifa nyingi na vimbwanga vingi ambavyo vimetokea katika nusu fainali hiyo ya AFCON, ambapo taarifa hizo ni za kientertainment kabisa. Nikasema wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV, haitakiwi kabisa uweze kupitwa na taarifa hizi za kiburudani. Umeona bana, eh? Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz na CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz anaendelea kutrend nchini Nigeria. Hii ni mara baada ya Nigeria kuweza kuichapa timu ya taifa ya Afrika Kusini katika mikwaju ya penalty goli 4-2. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Nigeria Victor Osimhen alishuti clip akionekana akiicheza nyimbo ya Diamond Platnumz iitwayo Shuu na kuwakela wa Afrika Kusini, akionyesha kwamba wamewatoa Afrika Kusini katika michuano ya AFCON, lakini pia wamechukua amapiano yao, ambapo amapiano ni mziki wa asili kabisa kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Bana, Nigeria this time around ambapo wanaenda kucheza fainali na timu ya taifa ya Ivory Coast, design kama wanawatupia madongo sana Afrika Kusini, ambapo Nigeria walicheza na Afrika Kusini. Mchezo kati ya Nigeria na South Africa ulitoka kwa suluhu ya 1-1, ambapo walienda katika mikwaju ya penalty na timu ya taifa ya Nigeria ikaibuka kidedea kwa kuifunga timu ya taifa ya South Africa mabao 4 na South Africa ikapata mabao 2 katika hiyo mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaendelea kutrend kupitia wimbo wake wa Shuu, ambapo mashabiki wengi wa timu ya taifa ya Nigeria design kama wanaitumia clip hiyo na mchezaji wao Victor Osimhen kuweza kuwakera mashabiki wa South Africa. Ukipita pale katika mtandao wa Twitter, kwa sasa unaitwa X, utakutana na clip hiyo bana, inamuonyesha mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Nigeria akicheza wimbo wa Diamond Platnumz huku akiwakela wana Afrika Kusini. Mfuatiliaji wa Mbayu TV huenda kuifuatilia michezo ya AFCON. Sasa mimi nikupitishe tu kidogo katika nusu fainali hiyo ambayo iliisha siku ya jana mnamo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024. Na nusu fainali hiyo iliisha hivi. Kulikuwa kuna michezo kati ya Ivory Coast pamoja na DR Congo, ambapo Ivory Coast alishinda goli 1 na DR Congo hakupata kitu. Kwa hiyo DR Congo akaweza bana kutolewa katika nusu fainali hiyo, na Ivory Coast akaweza kushinda na Ivory Coast anaenda kucheza katika fainali hiyo. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni Nigeria na South Africa, ambapo mchezo huo ulitoka kwa suluhu ya 1-1 na wakaenda katika mikwaju ya penalty, ambapo Nigeria aliibuka kidedea kwa kuwafunga Afrika Kusini mabao 4-2. Bana, taarifa za kimichezo ndo zimekaa hivyo. Nikushukuru sana mpenzi mfuatiliaji wa Mbayu TV. Jambo la msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Lakini finali hiyo itaenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024. Mechi itakuwa ni kati ya Ivory Coast na Nigeria. Je, nani unampa karata yako? Ni Ivory Coast au Nigeria atakwenda kushinda katika finali hiyo ya AFCON? Asante, endelea kuwa nasi.